Viatu vingi, sio nini. Nendeni huko. Kama mmechoka kuishi hapa kaishini Marekani kwenye maisha yenu mnajichagulia hayo. Mwambie Islam, mwambie mwanangu wa shamba nyinyi.
Shamba nyie.
Twendeni wanangu. Hivi hapa viatu tajiri. Acha maneno, nimewaletea watoto wako wafurahi baraka. Kwa hiyo nilivyoenda kutangaza viatu 5,000 ningechukua hizi pia mbili. Kwa hiyo leo akivaa huyu kesho anavaa nini? Aya, mwangalie mwanangu. Aya. Oya. Wanyama wakali anakuambia jioni anaenda mazoezini ndio maana yake. Twendeni wanangu, nendeni ndani. Twendeni. Twendeni. Acheni ushamba fakazi wa Morogoro wa Mbeya nyie vichogo. Duka letu tumezindua sisi mnaita umbea wa rangi. Mmejazana wa rangi tu mwana Wanyaturu. Twendeni viatu ndani wanangu, twendeni. Haya ndo maisha yangu mimi Mzalamu, usifeki maisha. Jump jump no position. Unanipigia simu kwa viatu. Njoo chukue viatu vyako hivi hapa delivered. Niambie nimpe nani delivered? Nivirudishe Morogoro hivi hapa. Nimpe nani delivered nivirudishe Morogoro? Acha maisha hayo wewe mlangi wewe sijui Mnyaturu. Wafanya kazi wa Morogoro wa Mbeya kweli wa tajiri unaona? Ulikuwa unanipigia kelele oh. Nimepigiwa simu Dotto umechukua viatu vingi. Sijachukua viatu vingi tajiri, mimi nina watoto. Hawa wafanyakazi wako wa Mbeya au waajiri wa rangi hao. Ndio maana watu wanaongea mengi ofisini. Wafanyakazi wana nguvu kushinda mwenye duka. Sasa wewe mwenyewe tajiri ndio umesema tutangaze 5,000 tano. Sasa hivi unanitumia message Dotto, wewe nimetumia clip, umechukua viatu vingi. Sasa mimi nina watoto tajiri. Hao wengine hawana watoto waajiri. Wamekaa tu vichogo virefu, kazi umbea tu. Yaani wafanyakazi wa kike wana nguvu dukani kwako kushinda wewe mwenyewe. Sasa ulikuwa una maana gani tajiri yangu kutangaza viatu 5,000? Kumbe unatangaza 5,000 huku una pressure. Tajiri baraka, watoto wamekushukuru. Mimi Mzalamu nazaa kutwa. Unaona watoto hapa. Unaona? Na ndio maisha baraka. Na hii ndio natangaza biashara yako. Unaona? Hebu mwambie hapo Islam. Mwambie, mwambie. Mwambie mwanangu. Unaona mtoto anapendeza kinyamwezi hapo vunja bei. Achana na wafanyakazi, wewe ushakuwa bilionea. Ah, tena tajiri unatuambia 5,000 tano afu baadaye kumbe una pressure. Ah, tajiri zipi hizo tena unaniangusha? Ah, achana na washamba hao. Oya ni wafanyakazi jitambueni, mlokuwa Morogoro acheni ujinga. Sisi ndo mabalozi, sisi ndo tunapiga kelele kutwa watu wanajaa. Sawa? Kutwa sisi tunabweka mitandaoni. Unajua maana ya kubweka? Washamba wa rangi mmejazana dukani, mmejichubua rangi mbili kandi zimzuzu.
Sura kama misumeno. Sura kama misumari.
Ndio maana mnaambiwa na mwenye mali wajinga nyinyi. Acheni umbea. Hata mimi mnanifuatilia, hata mtajuta nyinyi wafanyakazi wa Morogoro. Kuanzia watoto wa kike mpaka wanaume wa shamba. Tariki yule mdogo wangu ndio maana kananichagulia. Blaza umekuja, nashukuru kwa balozi wa kampuni. Nyinyi mnajua Tariki imetoka naye wapi wa shamba nyinyi? Yule mdogo wangu wa shamba nyinyi. Hizi hapa wafanyakazi wa Mbeya wa rangi mmejichubua rangi mbili kandi zimzuzu. Mimi mwenyewe kontani nimechukua labda pea moja. Watoto wangu hata nguo sijawachukulia, nimechukua viatu tu. Mimi nina watoto nyinyi wa shamba nyinyi. Kwa hiyo mimi nitangaze afu nije na viatu pea mbili. Alafu leo na baadaye nianze kutafuta viatu. Hivi vya kushindia tu. Basi hivi hapa navipakiza kwenye abudu na virudisha. Hivi hapa navirudisha kwenye abudu wa shamba nyinyi wafanyakazi wa vunja bei. Acheni umbea nyinyi, vichogo virefu ndio maana mna kwa kulala, mnalala humo humo ofisini. Hivi hapa navirudisha kwenye abudu sasa hivi. Delivered. Mwanangu Islam, vua tuvirudishe kwenye abudu. Vua wanangu. Wakulia vua turudishe kwenye abudi. Mimi tajiri ndo natangaza biashara vunja bei. Acha mambo yako vunja bei. 5,000 5,000 kumbe una pressure.